Welcome once again to your favorite YouTube channel GosaChuma TV. As usual, here the place ambayo tunakutana kwa ajili ya kutazama reaction ya talent mbalimbali. Tutaweza kuangalia michezo mbalimbali, music, sarakasi, vipaji na vitu kama hivyo. It's only on GosaChuma TV. Mimi ni President, Rais wa Mashabiki, ambaye tunaongozana pamoja katika michezo yote ya kureact hizo ambazo tunaenda kuzifanyia reaction, na inakuwa ni uzuri kabisa nikishirikiana na nyinyi, kwa sababu unatakiwa kusubscribe, comment, like, share ili tuweze kwenda sambamba katika kile ambacho tunakifanya hapa. Siku ya Mwananchi ama wanasema wiki ya Mwananchi, kilele chake kimefanyika tarehe 22 Julai pale jijini Dar es Salaam. Ilianza kwa nongwa nongwa hivi kama uwanja haujai, watu wakiwa wanasema kwamba safari hii imekosa mwamko. Sijui kwa nini, sijui kwa sababu kulikuwepo hakuna yale mashamshamu ya Haji Manara, ama inawezekana kibegi kimeweza kuzima, ama urejeo wa Louis Miquissone, inawezekana pia kiingilio kilikuwa kikubwa kikafanya wananchi wengine washindwe kuhudhuria kwenda kwenye tamasha lao, basi wakaamua kubaki na kutazama kwenye TV. Lakini yote ya yote, tamasha limekwisha fanyika na limefanyika kwa kufana kwelikweli. Mimi ambacho nimekwenda kukitazama pale si mafataki, sijakwenda kutazama mafataki. Nilichokwenda kutazama pale si kuangalia kina Jimmy Kindoki wanashangilia nini. Nilichotazama pale ni football inaendaje. All the way from America nilikuwa natazama uzuri kabisa, kwa sababu Azam TV wamenipa nafasi hiyo kwa kufanya kutazama kupitia application yao. Asante sana Azam, kwa sababu nyinyi mnaniwezesha nisibaki nyuma, kwa sababu niko mbali sana na nyumbani, lakini nongwa zinaendelea kama ilivyo kawaida. Mimi nataka tuzame highlight tu za mchezo uliofanyika leo kati ya Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs, alafu tuangalie nani umemuona ni moja kati ya watu ambao wanafaa kwenda kuchukua nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha Yanga cha kwanza. Lakini je, umeitazamaje gemu nzima? Umeona Yanga ni wale wale ama Yanga itakwenda kupokwa ubingwa kwa kuitazama gemu ya leo? Na katika misimu miwili mfululizo ambayo Yanga wametoa ubingwa hawajawahi kushinda kwenye mchezo wa kufungua ama wiki ya Mwananchi. Wamepoteza dhidi ya Zanaco, wakapoteza dhidi ya Vipers, na leo wamecheza dhidi ya Kaizer Chiefs na tumeona wameondoka na ushindi wa bao 1-0. Sasa ilikuwaje kwaje? Nataka tuungane pamoja katika kwenda kutazama hii moja baada ya nyingine. Je, wale wapya wameclick? Kuna Nickson Kibabage ambaye alianza vile vile, tumemwona Maxi Nzengeli, lakini vile vile nambari 6 Skudu Makudubela, tumeweza kutazama hivyo. Tunataka tuwachambue mmoja baada ya mwingine. Jonas Mkude Nungunungu naye nasikia alianza kikosi cha kwanza. Sasa twende kutazama highlight alafu tuchambue kwa pamoja katika comment ambazo nazihitaji kwenye YouTube channel yangu ya GosaChuma TV. Moja kwa moja, asante Yanga TV, twende kuangalia highlight za mchezo mzima.
Ya vijana wao wa zamani kwa maana Ben Mwalala walioalika Kariobangi Sharks. Hilo ni jambo la kusubiri na kuona
Yes, wananchi kwa mafataki tu, wananchi kwa mafataki wanatisha kweli kweli, wanayagonga kweli kweli mafataki.
kama ni jambo ambalo litatokea tena kwenye msimu huu, lakini moja kati ya magiant ya soka la Afrika kwenye soka la Afrika Kusini, Kaizer wakianza kuwasalimia Yanga, alafu Yanga wenyewe wanamalizia kwa waamuzi katika ile
Nataka tuende kutazama wote kwenye pitch, alafu tutakuwa tunachambua 1 2 3.
kutakiana kila laheri.
Musonda.
Sherehe haiendi hivi hivi bila fataki, kama ilivyokuwa sherehe za mwaka mpya, basi hata hizi kwa wanayanga zinaashiria mwaka mpya, msimu mpya wa Yanga.
Mafataki wanayagonga.
Captain Bakari Nondo Mwamnyeto
Ya, nilivyoangalia mwanzo kulikuwa watu hawajajaa kiasi kile mchana mchana na nini, lakini naona kwenye highlight yes, watu wameitika kiasi chake, si kama vile ambavyo yanazungumzwa kwenye mitandao. Nikitazama hapa naona fresh wameweza kujitokeza wananchi na kuitazama mechi yao.
Mwanatanga kwenye picha pamoja Abedi Mziba, Mtulemelensi Kune.
Kanondo Metacha.
Kikosi cha Yanga hicho, METACHA Mnata kwenye lango,
Tunaona Metacha Mnata, Kibwana Shomari, Nixon Kibabage, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Jonas Mkude Nungunungu, Max Nzengeli, Mudathiri Yahaya, Iniesta, Kennedy Musonda, Dennis Nkane na Mahlatse Makudubela. Huyu ndo ambaye wenyewe anamuita jezi nambari 6. Kikosi ndo kama ilivyo. Mkude na Mudathiri wanakipiga pale katikati, lakini mbele kule winga Nkane, winga Max, alafu Kennedy anamaliza nambari 9. Nzengeli akiwa anatokea pembeni, lakini baadaye imekuwaje? Nambari 10 anaonekana ni Mahlatse, lakini yeye ndo akaenda pembeni baadaye, baada ya kuitazama ile game. Hebu tuangalie vizuri sasa, tuchambue.
Kibabage akianza kwa mara ya kwanza kama ilivyokuwa Mkude pamoja na Nzengeli, na yeye pia yuko nje. Kaizer Chiefs wakianza hapo, maingizo mapya walioanza ni Msimango ameanza hapo, Kida Makunda pia. Filimbi ya tatu Malogo, mwamuzi wa kati Tanzania, Tanga ndio kwao. Filimbi yake ikiashiria kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Nando captain Mudathir Yahya Bas cheza huko na Nungunungu anaipiga ndefu ndani kule, amechelewa ile Musonda, lakini
Nungunungu ametaka kujaribu. Okay.
Miguel Gamondi mchezo wake wa kwanza kwenye benchi la Yanga akiachiwa nafasi ya kupiga yeye.
Miguel Gamondi wenyewe anamuita Mondi boy.
Mudathir wakati ukapiga moja kwa moja ndani kule, anagonga kichwa kile, kona nyingine. Nixon ameanza mambo yake, Skudu Makudubela na jukwaa kama kawaida linaitika, wanaondoka wao sasa.
Makudubela.
Kaizer imewekwa ndefu ndani huku, mtu na mtu nawekwa chini,
Hii aliocheza Bakari Nondo Mwamnyeto ndio inaitwa beki asifiwi hata siku moja. Itakavyokuja atavyokuja, kama wewe ndo na nambari 5 unamaliza, basi malizana naye. Ndicho alichokifanya Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni game yake inazidi kureza kila siku. Alipotea katikati baada ya matatizo pale, lakini Bakari Nondo huyu ni yule Bakari Nondo ambaye nadhani wananchi walikuwa wanamtaka.
free kick wanapata Kaizer, beki ya kushoto ambayo inapanda sana mbele, wanachomoka wao sasa. Pule Mmodi amewekwa tena kwenye njia ndani huku, Pule Tumpule anatumbukiza ndani kule, goal kick.
Hapo alikaba kwa macho.
Nixon Kibabage, Kibabage anaweka kule kwa Skudu Makudubela, Makudubela anaitumbukiza kubwa ndani huku, cheza golikipa anatoa nje, kona.
Hatari. Ukiangalia Nixon Kibabage na Makudubela wanavyocheza winga wao, unaona Kibabage kabisa anatafuta mpira, anaingia ndani, anamwacha Makudubela atanue pembeni. Alafu baada ya hapo unaona kabisa Makudubela akitanua, unaona reaction ya Kibabage anavyoingia ndani na Makudubela anavyoenda kumwaga maji. Kwa hiyo kama nimeona combination yao imekaa vizuri zaidi kwa kwenye kipindi cha kwanza.
Cheza kwa Maxi Nzengeli, Maxi bado cheza maridadi kwa Mudathir Yahya, Mudathir mpira unapaa juu ya lango ule unakwenda nje.
Huyu Max Nzengeli, yes, Max Nzengeli.
Kibwana anautumbukiza mjini maridadi ndani kule, weka kwa yote, namna gani wanapoteza nafasi ile Yanga, nafasi nyingi nzuri wanapata ile. Yusuf cheza pembeni huku, Modi Pule anaingiza ndani kule, kosa mtu wa kumalizia. Kaizer Chiefs ameanza mambo yake, Skudubela hawezi kuacha hivi hivi, lazima kidogo. Mudathir zinagongwa, Maxi Nzengeli, Nzengeli, mwamuzi anasema
Nzengeli na Mudathiri kwenye namba 8 na 10 hivi kama wameelewana sana, na unaona hapa wanapeana 10, manake sio 5. Nipe mikono yako yote miwili nigongee zile mba. Unaona kabisa jinsi wanavyobadilishana, Nzengeli akienda 10, Mudathiri anarudi 8, Mudathiri akirudi 10, Nzengeli anaweza karudi 8, wakati mwingine anashuka mpaka chini kabisa kuchukua mpira. Jinsi wanavyocheza Nzengeli na Max, mimi naweza kumuita hivyo, jina lingine gumu nitasema Singeli bure hapa ikawa shida. Jinsi wanavyobadilishana, yes they do better.
Castillo, Skudu Mwamnyeto, Mudathir zinagongwa, Maxi Nzengeli. Nzengeli anaona jamaa vipi wameanza kuumia, mbona mapema sana. Juggling ni jambo la kawaida sana.
Baiskeli.
Ukisikia maball juggler ndio hawa. Pengine ulikuwa ukisikia ball juggler ulikuwa hujui ni nini, yani wale wanafanya juggling na mpira. Rudishiwa tena nungunungu. Yeye na Mudathir Yahya basi wanazigonga mokomoko. Maxi anaiweka pembeni sasa huku.
Max Nzengeli we.
Banda weka maridadi ile. Maxi anawekewa muda, mpira unakwenda nje, ule ni kona.
Wi, kakutana na Munda.
Wamepoteza Mudathir Yahya basi. Skudu ameiomba, amewekewa.
Haya.
Skudu Manoka Makudubela. Makudubela.
Skudu.
Kibabage amepita apewe. Kibabage anajaribu kuonyesha mbali na
Skudu si alikuwa anaipeleka kwa Nzengeli hapa pembeni. Sasa Skudu, sijui Skudu, sijui Skuli, sijui Scooby Shubidu, jukwaa litamponza. Hii hapa amefanya ubinafsi zaidi wakati alikuwa na uwezo wa kumuona Mudathiri amepita, Nzengeli amepita, namba 8 na 10 hizi zote ziko mbele yake. Wakati huo Kibabage yuko pembeni, lakini Scooby-Doo, Skudu naona kama ametaka kufanya uchoyo. Tazama vizuri hii movie.
Manoka Makudubela.
Huyu Makudubela.
Makudubela.
Makudubela alikuwa anaipiga chini kabisa huku. Nzengeli ameshanyoosha mkono anaiomba. Makudubela alikuwa na uwezo ipige, iweke kwenye uchochoro ama ipitishe uchochoroni kwa ndugu yangu hapa Musonda.
Kibabage
Hata kama anakosa kosa, ipitishe uchochoroni kwa Musonda. Ana nafasi tatu, Skudu, Makudubela. Ama hivyo Kibabage anatanuka juu. Mwangalie Kibabage anavyotanuka juu.
amepita apewe. Kibabage
Kidanake anatanuka juu, mpe Kibabage pale. Unapiga mwenyewe. Iachie kwa nani Mudathiri au iachie kwa Nzengeli. Hapo uroho umemponza Skudu, anataka kucheza na jukwaa.
anajaribu kuonyesha kila mbali la kwenda nje. Maxi Nzengeli. Maxi anapiga chini ndani kule, apiga na tayo anatoka goalkeeper anakamata tena.
Maxi
Akituma pembeni kule kwa Pule Mmodi.
Max mpaka aeleweki ni namba gani.
Pule. Pule anaingia ndani ya box ile, Pule ingiza ndani, unacheza METACHA Mnata. Kibabage anaingia nao ndani huku, lakini ukataliwa huku. Ndosha ule bado Mudathir Yahya. Mudathir anaweka kwenye njia huku sasa. Kennedy Musonda anacheza
Musonda unakosaje hapa? Sasa hapa unaweza ukaliona pengo la mtu kama Mayele. Mayele one against one kama hivi, ndipo anapo make sure kwamba nafasi moja anayoipata basi huu ni waya. Inawezekana sio mfungaji ule wa kufunga hat-trick au afunge goli 6 goli 7, kwa sababu nafasi zake huwa hana uwezo wa kutengeneza nafasi za kufunga kama ambavyo anatengeneza Musonda. Lakini nafasi anayoipata Mayele siku zote lazima mtalia. Nafasi zake mbili, moja, basi hiyo hiyo ambayo anawaliza watu. Hapo umeona ndugu yangu Musonda kashapata nafasi mbili, kapigiwa maji rumbi rumbi na Nzengeli, kaenda kumpa kipa. Hii hapa nyingine pia yeye na kipa kampa miguuni vile vile. Kwa hiyo unaona kama bado hajawa clinical finisher vile ambavyo anavyotakiwa kuwa nambari 9. Ingawa anacheza false 9, unakuta wanabadilishana yeye na Nzengeli hapo.
goalkeeper. Ndosha mpira ule mduduzi. Kama pia kwa Sipho Zwane. Hizi ni papatu papatu zile za hapa na pale za kutafuta chochote kitu, lakini hakuna aliyefaidika nazo, sio Yanga mwenyeji wala mwenye mgeni. Maxi ni winga, lakini mara nyingi anashuka chini pia kuchukua mipira.
Huyu Max kaichukua.
Maxi Nzengeli toa maridadi sana ile kwa Kennedy.
Kaiweka uchochoroni. Unaona hii alivyoiweka uchochoroni, yani yule Makudubela alikuwa anatakiwa aiweke uchochoroni kama ambavyo ameiweka Max Nzengeli. Angalia Max Nzengeli alivyoichukua ngoma, alafu katika mazingira hayo hayo magumu akasema hii mwanangu naipitisha uchochoroni litakalokuwa na liwe. Hebu twende kuangalia Max Nzengeli alivyoichukua.
Aliyefaidika nazo sio Yanga mwenyeji wala mwenye mgeni.
Kachukua mpira kawe, kaiweka, kaipitisha uchochoroni.
Maxi ni winga, lakini mara nyingi anashuka chini pia kuchukua mipira. Maxi Nzengeli toa maridadi sana ile kwa Kennedy Musonda, nafasi kwa Yanga.
Bonge moja la bao.
Musonda,
Bonge moja la bao. Kipa anakimbilia wapi tena? Offside.
mama we! Kennedy Musonda, kipindi cha kwanza dakika za jioni
Jioni kabisa.
anawanyanyua wananchi uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kukosa nafasi kadha wa kadha, akasema haiwezekani, haiwezekani kila siku ikawa Ijumaa.
Kakosa nafasi tatu, ya nne kafunga.
GSM anacheka.
Ghalib Said Mohamed GSM. Hersi Said naye pia amesimama, anasema naam. Mchengerwa pia waziri wa maliasili na utalii naye amesimama. Wote ni wananchi na wote wamesimama kushangilia.
Sema Yanga inaupiga kweli kweli.
Moja pasi maridadi sana, Max Nzengeli ndenge nini shuvile
Huyu anasema offside kaichukua. Max kaichomeka hapo hapo. Wako mstari na yule hapa, ilitakiwa VAR. Kwa macho ya kawaida hapa huwezi kuona.
akaudokoa doko, ukamkuta Kennedy Musonda akasema safari hii haiwezekani, wewe ni kipa unaruhusiwa kudaka, lakini lazima nikutie kanzu.
Hapa. Safi sana.
Chukua hii itakusaidia siku moja moja, siku za Ijumaa.
Hivi ndo mfungaji anatakiwa kuwa.
Mpira umeenda kwenye nyavu.
Dogo tu.
Bila shaka kikao cha nyavu na Musonda kimekaliwa nao wameelewana, maana anazungumzika na matatizo yao wameyamaliza.
Huyo Nzengeli.
Yanga 1 Kaizer Chiefs 0.
Haya, hicho ni kikosi cha kwanza ambacho kimecheza half time, ambapo mpaka ambapo mimi nimeangalia na katika uchambuzi wangu wa haraka namuona Max Nzengeli ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya vizuri. Musonda kama kawaida yake mikimbio washamzoea, anakaa kwenye nafasi lakini hajakuwa clinical finisher. Skudu kapiga mbwembwe mbili tu tatu, kamwaga na yale maji ambayo kipa akayacheza, lakini hajakuwa Skudu huyo, lakini kuna vitu fulani hivi anavyo. Yeye na Kibabage kule wamecheza vizuri. Nkane pamoja na Kibwana Shomari wamemsumbua Rasta, wamempima umri kiukweli, lakini hawajafanya jambo lingine lolote zaidi ya kumsumbua yule bwana Marasta mpaka mwisho wa siku. Naona aliomba sabu mwenyewe akasema, bwana bora yeshe mtakuja kuniua nyi watoto. Wamecheza vizuri zaidi, lakini Mkude Nungunungu naye tumeona amecheza vizuri vile vile. Sasa tunaenda kutazama kipindi cha pili.
Dakika 45 na zenyewe zikimalizika namna hiyo, filimbi ya tatu Malogo inaashiria kwamba tunakwenda kwenye dakika nyingine tena 45 za kipindi cha pili. Cheza msimu uliopita kama
Gift wewe.
Haya baba, mashabiki wa Yanga wakimtaja wanakuwa kidogo yoyo.
Safi sana. Yo.
Crispian Ngushi cheza golikipa anapangua ile.
Ushi. Huyu Ngushi kama ndo naimjua mimi hivi, kwa sababu ile ngoma imetambaa mara mbili tu, akasema usinitanie, kaiweka kama ilivyo. Muchi. Angalia Crispin Ngushi kama amekuta inaning'inia hivi, sasa ndo unatakiwa kuwa namba 10 striker mwenye uchu.
Yanga wakimtaja wanakuwa kidogo yoyo.
Hajaisubiri kaipa.
Crispian Ngushi cheza golikipa anapangua ile.
Mama, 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 mama. Ngushi angeua.
Cha kubabaisha babaisha kidogo. Zawadi Mauya.
Ah, we Mauya wewe. Ah!
Kwenye lango la timu ya Yanga
Ngoja kwanza. Huyu ni Zawadi Mauya au? Ngojeni kwanza, ni Mauya kweli?
cha kubabaisha babaisha kidogo.
Gift kaichukua kaweka kifuani, kaja kampa mtu.
Zawadi Mauya.
Ai, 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 ai.
Kwenye lango la timu ya Yanga alituliza vizuri, haijatoka ile nafasi ile kwa Kaizer. Uremba sana bado, piga shuti ile.
Weka Gift.
Nyepesi ile kwa Metacha Mnata. Imeweka kwenye njia maridadi ile kwa Siatemba.
Imekuwaje tena?
Shuti ile nyepesi ile kwa Metacha Mnata.
Ah.
Imeweka kwenye njia maridadi ile kwa Siatemba. Ingizwa ndani huku na saba.
Aya, naona nani yangu imeishia hapo.
Ya kupiga ile Zawadi Mauya. Crispin Ngushi.
Yanga wameamua kunifanyia iana.
Shuti ile nyepesi ile kwa Metacha Mnata.
Kwa sababu ndio imeishia hapo. Basi YouTube imeamua kunifanyia iana, kwa hiyo pasi na shaka unasikiliza tu sauti.
Imeweka kwenye njia maridadi ile kwa Siatemba. Walipo kiongozi wa Yanga Ghalib Hersi
Kipindi cha pili ndio nilichoona, lakini kipindi cha pili hakikuwa na magoli zaidi tu kuangalia skills, lakini yote ya yote Yanga bado yuko vizuri.
kisha tu kwamba na yeye yumo kiongozi wa tawi wa Yanga la Ndani
Aucho ameingia dakika za mwisho kweli kweli, lakini vile vile kama unasikia Aucho, Aziz Ki kaingia dakika za mwisho kwa sababu kama amezoea.
Khalid Aucho. Filimbi ya mwamuzi wa kati Tatu Malogo
Hatujamuona Pacome Zouzoua, hatujajua kitu gani kimemkuta Pacome Zouzoua, labda kwa vile kajichelewa kujiunga na timu ama imekuwaje, lakini naye ni mmoja kati ya watu ambao walitarajiwa kuonekana kwa siku ya leo, lakini Bwana Gamondi ameamua kutomchezesha.
inaashiria kwamba dakika 90 zimemalizika na kilele cha wiki ya mwananchi kinaishia hapa. Sasa ni kujipanga kwa ajili ya ngao ya hisani kule Tanga.
Dakika zimekwisha katika za 90, kwa hiyo tutaenda kuangalia mambo mengine.
Dakika 90 zimemalizika. Mimi ni Pascal Kabombe. Yanga 1 Kaizer Chiefs 0.
Huyo Zouzoua tutaenda kumdiscuss kwenye mechi za ngao ya hisani ambacho safari hii zinaenda kuchezwa kwa mtindo wa group stage pale Tanga kama sikosei, watacheza kamtindo ka ligi fulani hivi, anajua mwenyewe Karia alivyoamua kufanya fanya, lakini sio ngumi jiwe, sio mtu mbili kama ambavyo ilikuwa hapo awali.
Mpaka mwakani, kwaheri.
Kwa hiyo nadhani Pacome MVP wa ligi ya Ivory Coast anaweza akaonyesha jambo lake leo. Inawezekana Gamondi akaona kwamba hii inaweza ikawa lawama, mchezaji hajakaa na wenzake kwa muda mrefu, kwa hiyo anaweza akatoa performance mbovu, performance boko, mwisho wa siku watu wakaanza kulaumu Gamondi mwenyewe ndo huyu. Kama ndo unasikia Skudu mwenyewe ndo huyu. Sawa, huo ndio uchambuzi wangu, ndio reaction ya haraka haraka ambayo nimeitazama game kati ya Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs. Asante sana kwa wewe ambaye tunatazamana kupitia YouTube channel yangu. La msingi na la mbolea tu, bonyeza alama ya subscribe hapo, hiyo kengele pia uweze kuwa wa kwanza kupata notification zote ambazo nitakuwa napandisha kila baada ya siku kadhaa ama kila siku, itategemea. Niko vululu valala vululu valala, haieleweki. Na mengi tu ambayo utafanya, nitakwenda kufanya reaction nyingine tofauti na soka, nitakwenda kufanya reaction za basketball kama NBA ikianza, nitafanya reaction nyingine pia za michezo mingine ambayo naweza nikaifanyia reaction na talent nyingine tofauti. I am President. Comment, like, share, subscribe.